Sean John Combs anajulikana kwa jina lake la kisanii Diddy. Amezaliwa Novemba 4, 1969. Ni Mmarekani, mtayarishaji wa records, rapa, mwimbaji, mwigizaji, mtengenezaji wa nguo za kiume, mjasiriamali. Alishinda tuzo ya Grammy. Combs alizaliwa katika miradi ya umma ya Harlem, majirani wa mtaa wa New York, mwana wa Janet na Malvin Combs. Yeye alikuwa katika Mount Vernon wakati Combs alikuwa mtoto. Baba yake mwenye umri wa miaka 33 ni mwakilishi wa Frank Lucas. Alianza kutumia madawa ya kulevya akiwa huko mjini New York City. John Combs ambaye baba yake ndiye tunayemzungumzia kabla kumzungumzia Diddy mwenyewe. Miaka ile ya 90 wakati Bad Boys wakiwa juu karibu na mawingu kabisa, kulikuwa na mwamba wa kuitwa Mase. Huyu mchizi alikuwa mkali sana kwenye kuimba, ni moto mkubwa sana. Alikuwa mshikaji sana na Diddy, yaani naye alikuwa ndani ya Bad Boys. Aliona kila aina ya uchafu na manyanyaso. Jamaa aliimba na Diddy kwenye ngoma nyingi, yaani by then ukisikia Diddy katoa ngoma jua Mase yupo. Miaka iliposogea Mase akajiengua kutoka Bad Boys. Nafsi aliumizwa sana tena sana, kwa sababu jamaa alikuwa hatari sana, wanapendezana sana kufanya ngoma. Nadhani hii ndiyo ilimfanya kuwa vigumu sana kuweka ukaribu kimuziki na mtu mwingine kama ilivyokuwa kwa Mase. Mase aliondoka na kuamua kumtumikia Mungu, akaachana na kila kitu, akaingia kanisani. Baadaye akaja jamaa kuitwa Run, aliwekwa kwa lengo la kuchukua nafasi ya Mase aliyeamua kuondoka, na alikuwemo kwenye ngoma ya I Need a Girl. Jamaa naye baadaye akaondoka zake, Diddy akabaki peke yake, washikaji zake wakaondoka. Mase akafanya kipindi kabisa kuzungumzia kilichokuwa kimetokea. Alipokuwepo mambo yalikuwa yanakwenda poa tu. Bad Boys ilikuwa inawajali wasanii wake, malipo mazuri tu, ila baada ya kufariki kila kitu kilibadilika. Big ndiye aliyekuwa akimcontrol Diddy nini cha kufanya na nini si cha kufanya. Mambo ya pesa ndiyo yalikuwa kila kitu. Big alifariki, Diddy akachukua Bad Boys jumla, kubadilisha kila kitu na kuweka umiliki wake 100%, na ndiyo kwa maana mpaka leo ukiangalia mwanzilishi wa lebo hiyo kubwa alikuwa nani? Alikuwa ni Diddy. Alibadilisha kila kitu na ndo na Calm Down Story, na hii ilikuwa ni Top Point 2 ndani ya Voco TV. Ulikuwa nami Tony Kaisari.